Habari ya wikendi, mtazamaji wa Simulizi Media. Huzuni yazidi kutanda kwa familia ya mtangazaji wa Citizen TV baada ya kumpoteza baba yake mzazi kupitia ugonjwa wa kensa. Na hata hivyo, Ijumaa ya jana tarehe 17 familia ya Citizen iliweza kuandaa maombolezi na mazishi ya mpendwa wao huyo. Ungana nami hadi mwisho niweze kukupa habari zote kuhusiana na suala hili. Na kama ni mara yako ya kwanza kukama across this wonderful YouTube channel, basi naomba uchukue sekunde yako moja au mbili kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification ili uweze kupata taarifa nyingine nyingi zaidi kila tunakapokuletea. Mpenzi mtazamaji, tarehe 17 mwezi wa Juni ambayo ni siku ya jana, mwanahabari wa Citizen TV Chemutai Goin hatimaye aliweza kumzika baba yake mzee Andrew Arap Goin kule Lessos, Nandi County. Habari hizi kubwa zilifichuliwa na rafiki yake wa karibu ambaye pia walifanya kazi pamoja Royal Media Services hapo awali kwa jina Jacque Maribe. Jacque Maribe alikuwa amehudhuria mazishi ya mzee Andrew Arap Goin. Jackie alifika kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram na kumsifia Chemutai Goin kwa kuwa na moyo wenye nguvu, ilhali siku hiyo ilikuwa yafaa kuwa ya majonzi. Jackie alicaption maneno haya: Chemutai Goin, strongest lady I know on your dad's last lap. Kwenye picha hiyo Jackie aliyoiposti, Chemutai Goin alionekana na uso wenye furaha ingawaje alikuwa akimzika baba yake mzazi. Kulingana na video zilizosambazwa kwenye mtandao wa Facebook, zilionyesha kuwa mazishi ya mzee Andrew Arap Goin yalihudhuriwa na wanasiasa wakubwa nchini kama vile Soy MP Kale Kositany na Nandi Senator Samson Cherargei. Kulingana na habari, mzee Andrew Arap Goin alikuwa na miaka 84 na aliaga dunia siku ya Wednesday, Jumatano tarehe 8 mwezi wa Juni mwaka huu. Alikuwa na kensa na aliaga akipokea matibabu katika hospitali ya St. Luke Hospital Eldoret, Uasin Gishu County. Chemutai Goin alifika kwenye mtandao wa Instagram kuwajulisha mashabiki na marafiki kuhusu kifo cha baba yake na aliweza kucaption maneno haya: At 84, Dad fought for his life. In the end, he won. Some victories are about peace. We mourn now, but in the end it shall be well. Letu ni kutuma pole zetu na kumwomba Mungu ailaze roho yake pema peponi. Tueleze maoni yako kwenye comment section. Mpenzi mtazamaji, ni hayo tu kwa sasa. Usisahau kulike video hii na tupatane tena kwenye taarifa ijayo. Hii ni Simulizi Media.